Ya vijiji ili kuwa na ulinzi wa uhakika katika minara ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, hata hivyo nitoe rai kwa wananchi kuwa wazalendo na kutoa ushirikiano kwa watoa huduma wakati wa ujenzi na ulinzi wa miundombinu ya mawasiliano ili kuhakikisha huduma za mawasiliano zinaweza kuwa endelevu katika maeneo yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimepokea majibu ya serikali na ninamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ufafanuzi. Swali langu la kwanza liko katika mfumo wa ombi. Je, Naibu Waziri anaonaje kama atatafuta siku ya weekend katikati ya bunge hili la bajeti aongozane nami kwenda jimboni Momba kunisaidia kutoa ufafanuzi kwa wananchi wa kijiji cha Namchinka ili waweze kuelewa? Swali langu la pili, je, serikali inaonaje kama itatoa mwongozo kwa makampuni haya ya simu ili kuhakikisha wanapolipa pango la ardhi kwa mmiliki, lakini watoe na pasenti kwenye serikali ya mamlaka husika, weza serikali ya mtaa au kijiji, ili kutoa mgongano wa maslahi kwenye jamii?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nisikilize kwanza. Ili la kwanza mimi nakulinda hapa, maana amesema weekend, maanake lazima iwe ndani ya kipindi hiki. Hilo nakulinda. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya kipindi hiki kama unao muda au baada ya bunge, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa nakutaka hapa Dodoma. Sasa usije ukasema nimetumwa huko na mbunge nilimjibu bungeni. Kwa hiyo hilo una uhuru wa kutoa jibu kama una nafasi kipindi hiki au utakwenda baada ya bunge kuahirishwa. Majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya. Siku mbili tatu hizi tumekuwa tukiongea na wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa na mwenyekiti wa kata katika kijiji hiki cha Namchinka. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na hakika jimbo la Momba wamepata mbunge kweli kweli. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, hili la kwenda katika kutoa elimu, mimi naomba nilipokee na tutakaa tutajadili kadri nafasi itakavyoweza kupatikana, tutaweza kufanya hivyo. Na kuhakikishia Mheshimiwa mbunge tutafanya kulingana na nafasi itakayopatikana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, swala la kutoa pasenti kwa wananchi wetu. Na dhana kubwa ambayo inasababisha kwamba wananchi wanahitaji kupewa pasenti, kuna dhana imejengeka kwamba minara hii iliyopo katika maeneo ya wananchi ina mionzi ambayo inawaathiri sana wananchi kiasi kwamba ndio maana wanataka hii pasenti kama fidia. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na wabunge na wananchi wote, minara hii kiwango ambacho kimewekwa katika minara yetu, kiwango cha chini ni voti 7 pa mita, lakini minara yetu nchi nzima iko chini ya voti 7, maana yake iko kati ya 3 mpaka 4. Kwa hiyo swala la mionzi naomba huu mtazamo labda tutolee elimu ya kutosha ili wananchi wafahamu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwa sheria ya mwaka 2009 na iliyofanywa marekebisho mwaka 2020 inasema kabisa kwamba makampuni ya simu yatatoa asilimia 0.3 kwenye halmashauri kulingana na minara inayotumika katika halmashauri husika. Asante Mheshimiwa Spika.